Watu wawili wanauguza majeraha baada ya kituo haramu cha kuuza mafuta ya gesi kulipuka Ijumaa usiku eneo la Kawangware 56. Mlipuko huo ulisababisha nyumba zaidi ya 28 kuteketea huku wafanya biashara wakikadiria hasara. Hayo yakijiri, mamia ya wafanyakazi wa Limuru Golf Club eneo la Tigoni Limuru wamebaki kwa njia panda kufuatia moto mkubwa ulioteketeza klabu hiyo na kusababisha hasara inayokadiriwa kuwa ya mamilioni ya pesa. Mwanahabari wetu Frida Okachi na taarifa hiyo.
Mamia ya wakazi walilazimika kukesha nje usiku wa kuamkia leo baada ya nyumba zao kuteketea. Wapangaji hao walikimbia moto huo ili kuokoa maisha yao baada ya kituo cha kuuza petroli na mafuta taa kulipuka. Licha ya uharibifu huo mkubwa, wakazi walitoa pongezi kwa wazima moto ambao walifanikiwa kudhibiti moto huo na kuzuia uharibifu zaidi. Katika eneo la Limuru, zaidi ya wafanyakazi 500 wamebaki bila kazi baada ya sehemu kubwa ya klabu cha golf kuteketea.
We don't know the cause yet. That's under investigation. But the suspicion could be it started from the chimney, but right now we are doing the investigation.
Mbunge wa eneo hilo ambaye alitembelea sehemu hiyo alisema mjengo huo ulikuwa miongoni mwa zile zenye manufaa kwa wakazi. Alitaja eneo hilo kuwa muhimu haswa kwa michezo na sehemu ya utalii.
We have lost the whole clubhouse. There's been a lot of historical artifacts that have also been lost. There has been a lot of properties, but above all, is the fact that this facility supports very many families.
Tukio hilo likiwa ni la tatu kaunti ndogo ya Limuru na Kikuyu. Naibu County Commissioner Charles Mukele amesema moto huo ulianza alfajiri na uchunguzi umeanzishwa kubaini chanzo cha moto huo.
As a security team, we are very involved. We are part of this family. We are part of the membership here. And we want it to take it in our stride that we are able to handle this loss as it is. And we just request the members to remain calm as we investigate.
Klabu hicho kimepoteza shughuli zake kwa muda baada ya kuwepo kwa miaka 80. Frida Okachi, NTV.